Nakukaribisha tena katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Kipindi kilichopita tulikuwa na mitume na leo bado mitume ninao, tunaendelea. Mwendelezo ni ule ule. Tunajifunza kwa habari ya kuondoka katika kongwa hilo lililofungwa. Mitume wa Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Wiki iliyopita katika Saa ya Neema na Kweli.
Ni makosa mhubiri ukaenda ukasimama kwenye mimbari ukaanza kuambia watu acheni dhambi mje kwa Yesu.
Yeah.
I say.
Ndio mahubiri yalivyo.
Kosa. Yes.
Acheni dhambi mje kwa Yesu.
Mje kwa Yesu.
Yesu hakututuma hivyo.
Yaani kwa lugha nyingine, katengeneze kwanza gari ndo ulilete gereji.
Ehe.
Au uwe mzima ndio uje hospitali.
Tengeneza gari hapo, au nenda kwanza ukapone afu ndio njoo hospitali.
Hakikisha umepona kwanza ndio uende.
Ndio uje hospitali.
Hapana, hatujatumwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo calling sio kumwambia huyu mtu kwamba acha dhambi uje kwa Yesu.
I say.
We kahaba, acha ukahaba, njoo kwa Yesu. Wewe mzinzi, acha uzinzi, njoo kwa Yesu. No.
Yeah.
That's not the point. Kwanza the point ambayo tunatakiwa tumwambie huyu ambaye anasikiliza hii injili, lazima kwanza hiyo message lazima iwe na characteristics za jina la hiyo message.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwa sababu jina la hiyo message inasema ni injili. The gospel.
Habari njema.
Ndio.
Karakta ya neno habari njema lazima iwe ya kufurahisha.
Yeah.
Ndio. Kwanza tena mzee wa neema ukisema hivyo, hata unapoitazama kule kwenye Luka tu mara ya kwanza wakati malaika wamewatokea wachungaji kondeni, wanawapasha habari za kuzaliwa kwa Yesu, wanasema habari njema ya furaha kuu.
Habari njema kwa watu wote. Yes.
Alafu anasema wale malaika wakawa wakishangilia.
Yeah.
Yeah.
Ila duniani leo watu wanahuzunika kwa ajili ya habari njema.
Yeah. Eti habari njema inahubirika, watu wamesikitika kabisa.
Na wokovu umekuwa mgumu sana.
Yeah.
Yaani mara nyingine unaangalia watu walio walokole ni watu wako depressed kwa sababu matakwa ya wokovu ni wanakimbilia semina hii wanaenda wananunua, wanakimbilia semina hii wanaenda wananunua mafuta, semina hii wanaenda wanauziwa chumvi, semina hii wanauziwa maji.
Mgumu. Matakwa.
Sasa hivi mpaka kuna wengine wanauza mpaka mapanga kwamba linakukumbusha kwamba neno la Mungu ni upanga wa Roho. Sasa kwa nini kununua vifaa vyote hivi vya jikoni, mafuta, chumvi, maji, mapanga, wakati kuamini tu?
Alafu unajua hizo, yani unajua kwa sababu ya kukosa maarifa kanisa linaangamizwa.
Eti gani?
Na hiyo mimi kwangu naiona ni matusi makubwa. Kwa sababu ukisema unanua panga likukumbushe neno, maanake Roho Mtakatifu hayupo kwako.
Hawezi, hayupo, hayupo.
Sio hawezi, hayupo kwako. Kwa sababu Yesu anasema atawakumbusha
Yes.
na atawaongoza katika kweli yote. Kwa hiyo kama wewe unategemea kwamba panga nimeliweka sebleni linalikumbusha neno la Mungu, hii linatufunulia tu kwamba wewe huna Roho Mtakatifu.
Yeah. Nikiliona nakumbuka. Yeah.
Na usitukasirikie tukikwambia hauna Roho Mtakatifu, sababu ndio ukweli wa jinsi neno linavyosema kwako.
Yeah.
Yaani kwa kweli apostles ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu. The church, kanisa linatakiwa libadilike. Kanisa libadilike mtazamo, liseme kitu sahihi tulichotumwa. Yaani shida yangu iko hapo.
Yeah.
The message.
Yeah. Yeah.
Message lazima ifurahishe apostle.
Kabisa.
Lazima ifurahishe.
Kabisa, kabisa.
Yaani ukisikia, yaani nataka nimwambie huyu mtazamaji, ukisikia message hiyo haikufurahishi, sio yenyewe.
Iwe ni habari njema.
Sio Mungu, sio Mungu kabisa.
Sio Mungu.
Hata Paulo anaposema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu, watu huwa wanadhani ni scriptures,
Yeah, ndani yenu.
Ehe, maandiko.
kwamba maandiko yajae kwa wingi ndani yenu.
Kwamba unajua maandiko mangapi?
Kwa mtu anasema bwana mimi maandiko yamejaa, no, wewe umecram, yaani umecram.
Umekariri.
Tunapozungumzia kuhusu maandiko na nini, watu wengine wanaweza wakadhani kwamba hawa hawaamini katika kusoma Biblia. Tunaiamini sana hii neno, tunaamini sana, ndio maana imetufikisha hapa tulipo, lakini tunatakiwa tukue zaidi ya hii, tusiendelee kutegemea humu.
Na ndio maana tunayo. Tusikwame hapo.
Huwa anapenda hapa kwenye Luka 5:39 anasema, Yesu anamwambia mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
Maandiko. Nadhani
Yeah.
na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima.
Ndio.
Kumbe kuna vitu viwili,
Yeah.
kuna
kuna maandiko halafu
Maandiko.
maandiko alafu kuna Yesu.
kuna Yesu.
Kuna kwenda kwa Yesu.
Asa alikuwa anashangaa, mbona mmeshikilia shikilia sana Biblia hizo alafu kwangu hamji?
Ni watu vitu viwili tofauti.
Yeah.
Eti
Kumbe unawezekana ukaiendea Biblia lakini kwa Yesu ukawa hujaenda.
Hujaenda.
ukajua maandiko yote yakakaa hapa kichwani, na ukikaa hapa utaiimba yote.
Yeah.
Yote.
Umeona?
Alafu
Lakini
Yote, alafu
anashangaa.
hujakutana na Yesu.
hujawahi kukutana na Yesu.
Hujawahi kukutana. Anasema mnakataa kuja kwangu mpate uzima.
Mm.
Kwa hiyo hii unaweza ukasoma sana, unaweza ukapata mpaka degree yake, unaweza ukapata masters, ukapata
Mhm.
PhD.
PhD, ukapata hivyo vyote, lakini Yesu mkawa hamjawahi kukutana.
Mm.
Yeah.
Na wala neno lake halimo ndani yako. Maandiko yapo, yes, lakini neno lake, sababu neno lake linaishi, huwezi kulifungia kwenye pages zilizokufa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ndio.
Mm.
Neno lake linaishi, liko hai.
Yeah, yeah.
Mm.
Na neno ni yeye.
Yes.
Na yeye ndio hilo neno.
Yes.
Asante.
Anasema mimi ndio hayo maneno ninayowaambia.
Nayo.
Kwa hiyo tunaamini lakini hatuamini kwenye kufungiwa na hii Biblia, kwa sababu tumeambiwa kwamba tunaoamini katika hizi nyakati tunazoziendea hizi tuna uwezo wa kufanya makubwa hata kuliko yale aliyoyafanya Yesu.
Mm. Yeah, of
Yesu,
Na Yesu
course.
yes.
mwenyewe alisema.
Yeah, kabisa.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba hatuamini miujiza.
Kabisa. Kabisa.
No, tunatarajia kwamba sawa, wewe ulishatembea juu ya maji, sawa, ulishagawanya mikate, sawa,
Ndio.
Mm.
lakini zamu yangu ulioniwekea mimi katika kizazi changu ni nini?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze kukua kuanzia hapo.
Yeah.
Sometimes naona Biblia kama imetuzuia kwa muda mrefu kwamba watu tunakuwa kila Jumapili, kila Jumatano, kila kwenye mkesha, mnarudi kusoma hadithi zile zile
Mm.
Yeah,
Mm.
zile zile zile
yeah,
Mm.
zile.
Mm.
yeah.
Mm.
Hamtafuti Roho Mtakatifu kuwapa gurudumu au kuwapa ile kasi ya kuweza kwenda mbele.
Mm. Mm.
Alafu utumishi sasa hivi umekuwa ni kuimba kwaya.
I say.
Mhm. Leo.
Kanisa yani
Mhm.
I say.
tumelogwa kujenga nyumba kubwa na watu kujaa,
Namwaza Stefano.
Mm.
ushers, kuimba kwaya, yani ndio lakini kumbe sio mission hiyo.
Uniform za kwaya.
Mission ni hii message iende.
The message, the good news.
Message ya habari njema.
What is this good news? You guys, mmesamehewa dhambi. Hebu
Mmesamehewa, patanishweni na Mungu.
Yes.
imagine tu kwenda kuambia jamani mmesamehewa dhambi. Alisema wewe wamekuita kahaba. Wewe umesamehewa dhambi.
Umesamehewa.
Wewe wanasema wewe mzinzi. Na unajua, in fact mimi najua, wewe unajua wewe ni mzinzi kabisa. Zipo haifungi.
Yeah.
Wanakuambia sketi isipite mbele yako. Lakini mimi ninao ujumbe wa kukuambia wewe kwamba
Yeah.
Yeah.
wewe umesamehewa dhambi.
Umesamehewa.
Alafu sio umesamehewa zile za jana tu na za kesho kutwa na za baada ya miaka miwili kama utaishi au 10 au 30 mbele kama utaishi, na
Yeah. Yeah.
Zote umesamehewa.
zenyewe umesamehewa.
Asante.
Alafu in fact tu tunaenda mbali zaidi.
Yeah. Yeah, yeah.
Tunabidi tupeleke na ujumbe kwamba sio tu kwamba amesamehewa, akumbuki kuhusu dhambi.
Yeah. Ndio. Yeah. Mungu amejipa kutokukumbuka.
I say. Neema zake ni mpya kila siku, anasema ni mpya kila siku.
Configuration yake ameweka, nimpe configuration yake, configuration yake aliyoweka sasa hivi akumbuki kuzini.
Every day you wake up.
Yaani ukienda kumwambia amezini, akumbuki apostle, anakuuliza nini umesema?
Sema uzinzi.
What?
Hivi ili andiko upendo husitiri wingi wa dhambi, tunalielewaje hili?
Upendo usitiri wingi wa dhambi.
Hapo unajua
Wingi sio yani dhambi.
Wingi wa dhambi.
Biblia ya Kiingereza imetumia neno multitudes.
Multitude. Yaani it's multi.
Ni kama ule umati uliokuwa unauona kwenye mikutano ya injili au nini, yani ni
ni madhambi.
Sasa zote zile ni dhambi.
umati wa dhambi.
Sasa zote zinasitiriwa.
Sasa upendo husitiri hiyo. Na kwamba ni kama andiko ambalo kanisa hatujawahi kuliona.
Kabisa.
Mimi niseme hivi, mimi kwangu hata tunapozungumza dhambi, hasa unajua watu wengi pia wamekuwa wanauliza kwamba wanapiga kwenye simu kwamba hivi dhambi ni nini?
Mm.
Hasa dhambi kama ulivyosema.
Mm.
Mimi pia kwangu naweza kusema hii ni tafsiri tu ya Apostle Oscar, wala sio ya Kigiriki wala ya nini. Yaani dhambi ni kutegemea nguvu zako.
Nani unachosema sio translation ya Oscar.
Self effort, yes.
Ni ya Bible 16 Yohana.
I say.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Haya maneno Yesu anasema, mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo hatawahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa habari ya dhambi.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi.
Asante.
Simple.
Yeah.
Yaani usipomwamini Yesu kwamba aliichukua dhambi akaondoka nayo, hiyo ni dhambi.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Tena mzee Neema ukisema hivyo
Ni dhambi. Simple. Kwa hiyo mtu akiuliza kwamba dhambi ni nini? Dhambi ni kutokumwamini Yesu.
Kutokumwamini Yesu.
Hii hapa tena umeniambia Yohana 3 nasoma 16 mpaka 18 nafikiri.
Yohana 3:16, 17.
Sema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee
Hii ni popular scripture hii. Asipotee.
Bali awe.
bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Katika yeye. 18, ni yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amwaminie hahukumiwi kwa sababu gani?
Hahukumiwi manake hana dhambi.
Hana dhambi.
Yes.
Kwa sababu ni anaamini.
Yes.
Anaamini.
Anaamini nini? Dhambi iliondolewa.
Yes.
Sasa kwa hiyo message yetu sisi ni kuambia hawa watu kwamba jamani, dhambi imeondolewa.
Yeah.
Yeah.
Hamna dhambi.
Ili wafanye nini? Ili waamini dhambi imeondolewa.
Waamini imeondolewa.
Yes.
Yaani sio kitu kingine.
Yeah.
Dhambi imeondolewa. Simple.
Na ndio huduma ya upatanisho
Ndio huduma ya upatanisho ambacho kinazungumzwa kule, nafikiri ni wa Efeso.
ambayo inazungumza.
Ndio.
Wa Efeso wanapozungumza habari ya kiambaza. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa msiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mliokuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Ndio. Yeah. Ndio. Ehe. Yeah.
Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake.
Mhm. Ndio. Ndio. Yeah.
Sikia, damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Mhm. Ehe. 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 Ndio.
Umeshaniona?
Yeah.
Yes.
Akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria na nani?
Mhm. Ndio. Ya amri zilizo katika.
Ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja mpya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa kiambaza kimefanya nini?
Kimeondolewa.
Kimeondolewa.
Yeah.
Yes.
Hakuna tena kiambaza.
Na hii message unavyoiongea, hii hasa ndio message ya mataifa.
Ndio message ya mataifa.
Yaani kihalisi hata hivi tunahangaika kuzungumza torati, sheria, ni kwa sababu ya uchawi.
Sawa sawa.
Mi torati kihalisi nasema ni uchawi.
Yeah.
Ni uchawi kabisa. Paulo anawaambia hata Wagalatia kwamba nani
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 amewaroga?
aliwaroga?
amewaroga?
Kwa nini? Inapohubiriwa tu sheria, inapohubiriwa sheria inaleta dhambi.
Yeah.
Dhambi inaleta mauti.
Yeah.
Inapohubiriwa sheria ndio inaleta dhambi.
Moja kwa moja.
Lakini kihalisi message ya mataifa hii ndio ilikuwa message, ujumbe wa watu wa mataifa ambao wao hawakuwa na maagano na Mungu wala hawakuwa na Mungu.
Ndio message yetu.
Torati ilikuwa sio issue yao.
Ilikuwa sio issue.
Torati ni issue ya Wayahudi. Ila sisi hatukuwa na maagano na huyo Mungu na hatukuwa na Mungu duniani.
Sawa sawa. Yeah.
Sasa Yesu analeta hao ambao hawakuwa na Mungu na hawakuwa na maagano na hao
Hakutujua waliokuwa mbali
Yeah.
waliokuwa na torati.
kwa mbali
Na hii torati itumika kama ukuta kati
Yeah.
wa kuwatenga hawa watu.
kututenga.
Kwa wote tunaokolewa na Yesu, Wayahudi pamoja na watu wa mataifa.
Asante.
Lakini Myahudi Yesu anamuokoa kutoka kwenye torati.
Ndio.
Torati ya Musa
Halafu mataifa Yesu anamuokoa kutoka kwenye godlessness,
anaokolewa
Ya.
hali ya kutokuwa na Mungu.
Na Mungu.
kutokuwa na Mungu, kutengwa na jamii ya Mungu.
Ndio maana kwenye Waefeso anawaambia pale, hapo mwanzo ninyi ambao mnaitwa msiotahiriwa na wale wanaojiita waliotahiriwa kwa mikono, anasema hapo mwanzo mlikuwa hamna Mungu duniani.
Ehe. Ya. Ndio. Hamna Mungu.
Hapo tu ukiishia kwanza amesema mlikuwa hamna Mungu duniani, mlikuwa hamna tumaini duniani, mmetengwa
Ya. Ehe. Ni hamna maagano. Ya, ya.
Na jamii ya Israel.
na jamii ya Israeli, mmetengwa na maagano ya ahadi.
Ya. Ya.
Yaani hadi hapo hamkuwa na Mungu hakuwaahidi chochote nyinyi.
Hamkuwa na ahadi yoyote.
Na maagano ya ahadi yote yalikuwa hamna.
Yaani mpo yatima.
Halafu licha ya hiyo tusiende mbali, anasema hata Mungu mlikuwa hamna. Sasa tunapewa Mungu.
Ya.
Tunapewa Mungu sasa.
Wao walikuwa na Mungu ila wanaokolewa kutoka kwenye torati.
Ya.
Alafu tunafanywa kuwa mmoja, watu ambao hawadepend, hawategemei torati ili kuweza kumfikia Mungu, bali wote wananyweshwa roho mmoja. Biblia inasema ubatizo mmoja,
Ya. Ubatizo
Ya, ukifika kwenye nne.
imani moja. Ehe.
Ukifika kwenye nne anakueleza hicho.
Yes.
Ehe.
Umeona?
Ya.
Kwa hiyo hii ndio message inatakiwa tupeleke. Hii ndio message inatakiwa tuwaambie guys,
Hii ndio habari njema.
Ya.
you guys, yani nyinyi mmefanywa familia ya Mungu.
Ndio.
Hapo mwanzo mlikuwa hamna Mungu.
Mm.
Lakini sasa hivi Mungu amekuwa wa kwenu. In fact amekuwa baba yenu, sio Mungu.
Ya.
Unajua kuna ile hali kuwa Mungu.
Yeah.
Hiyo ni kitu kimoja.
Yeah.
Lakini tumeenda mbali zaidi, tumevuka kwenye level ya Mungu.
Yeah.
Ni baba.
Ni baba.
Unajua relationship, yani mahusiano ya juu kabisa ya
Imekaa kimahusiano zaidi.
Mm.
jamii ni baba na mwana.
Mm. Ni baba na mwana. Ya, ya. Hiyo iko juu zaidi.
Au sijui kwenye familia labda ushawahi kwenda mahala ukakuta bwana kuna zaidi ya mwana.
Kabisa kabisa. Amna.
Yupo.
Amna.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi tumeenda kwenye level hiyo kwamba you guys mmekuwa wana.
Na Mungu amekuwa baba kwenu.
Mungu ni baba yako. Jamaa sasa na mimi na uzinzi wasema ehe, akumbuki uzinzi.
Mm.
Yeah.
Alafu in fact hauna ujumbe wa kuwa wewe ni mzinzi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu hakuna maandiko yaliyowahi kumwambia huyu mtu yeye ni mzinzi yanayomhusu.
Mm. Mm.
Alafu unajua mzee wa neema.
Afu inaonekana ni nature ya Mungu.
Yeah. Kwanza ukienda mbali zaidi sawa. Kwa sababu hivi hii unayoiongea kwamba tumepatanishwa, ukifuatilia nasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha na yeye.
Akiupatanisha ulimwengu. Yeah.
Katika nini? Katika nafsi yake. Ina maana kwenye nafsi yake ana picha fulani kuhusu sisi.
Mm.
Na hapa hata tunachogombana ni kwamba sisi tunaleta picha ya nafsi ya Mungu kwa watu ambao wamepatanishwa na Mungu ndani ya Kristo, ambayo ile picha ya Mungu ni kwamba hawaoni wenye dhambi, haioni dhambi, anaona haki kama yeye alivyo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ndio maana hata Mtume Yohana anakuwa na ujasiri anasema kama yeye alivyo ndivyo
Yeah.
Ndivyo
Oh my God.
tulivyo na
Oh
tulivyo sisi
sisi ulimwenguni
my God. Oh my God.
hapa.
humu. Sasa ile ni picha ya Mungu katika nafsi yake anavyokuona, na ni kama kadiri tunavyoitazama, ndio maana nasema tukijitazama kama kwenye kioo tunaingia kwenye ile glory.
Yes. Mm.
Yaani kioo nini? Haya maneno tunavyojitazama tunajiona. Sio kwamba tunajitazama ili tukawe tukaigize.
Yeah.
Hatujitazami tukaigize. Tunajitazama tunajiona.
Hatujitazami kuiona dhambi, tunajitazama kumuona yeye.
Yes. Kumuona ye na kihalisi ni kama vile unasema ukijitazama, maanake kihalisi ni kwamba napomuona Yesu najiona mimi.
Yes. Mm.
Simuoni Yesu ili niwe kama Yesu.
Mm.
Napomuona Yesu najiona mimi. Ni kama vile nikimtazama Yesu nasema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mm.
Okay, Oscar kumbe naye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu wa moyo.
Sio kwamba natoka pale naanza kusema kwamba nataka nikawe mnyenyekevu na mpole kama Yesu alivyo.
Kwamba unyenyekevu unaanza wiki hii.
No. Hapana. Yaani nimemtazama kakaangu, najua DNA ya nyumbani kwetu ilivyo.
Kangu.
Yeah.
Kwamba brother kumbe uko hivyo. Na mimi okay, kumbe niko hivyo.
Lakini huyu Mungu haya mambo hajaanza leo. Hebu turudi nyuma kabisa kule kwenye kitabu cha Mwanzo.
Yeah.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, Adamu amekula lile tunda,
Tunda.
ile hali imeingia. Yaani nimeweka hivyo tunda kwa sababu kuna explanation ndefu hapo. Wengine wanaweza kadhani ni papaya au fenesi, lakini sijui kama ni fenesi. Ila alipokula lile tunda, ile hali ikawavaa. Hali iliyowavaa ni nini? Hali ya knowledge,
Yeah.
Ufahamu.
hali ya ufahamu wa kuitambua dhambi.
Dhambi, yeah.
Unakuja unaangalia Mungu sasa ameshuka, amefika pale kwa Adamu.
Adam.
Adamu uko wapi?
Yeah.
Kitu cha kwanza, God was trying to locate, alikuwa anajaribu kumtafuta location yako. Kuna level fulani ya uelewa tulikuwa tunakutana.
Kwa wakati huo.
Location haikuwa Edeni, sababu na Mungu alikuwa ndani ya Edeni.
Apostle!
Yupo na yeye.
Alikuwa ndani ya Edeni. Kwa hiyo location tayari walikuwa wako pamoja Edeni. Lakini akamuuliza wakiwa wako pamoja, uko wapi?
Sasa uko wapi sasa? Level gani?
Maana kuna sehemu tulikuwa tunakutana,
Yes.
Sikuoni.
sijakukuta pale.
Hauko hapo.
Sikuoni.
Ona alivyosema kwamba nimejificha, nimeondoka kwenye ile level.
Ametoka.
Kwa nini umeondoka kwenye ile level?
Yeah. Yes, yes.
Kwa nini umeondoka kwenye ile level?
Sasa si huyu.
Kwa sababu niko uchi.
Uchi.
Angalia swali la Mungu. Mimi ningetarajia ile hali ya kula lile tunda na kuwa uchi, ningetarajia ndio imuudhi Mungu.
Nani amekwambia?
Lakini kilichomuudhi ni aliyempa taarifa
Taarifa.
Yes.
kwamba yuko uchi.
Nani amekwambia hayo?
Nani amekwambia uko uchi? Who told you this?
Come on, sir.
Ina maana Mungu
Yaani maana yake kweli kuna mahala hakuwa hivyo ila ameambiwa.
ameambiwa. Ina maana kwamba Mungu alikuwa anadili na issue ya knowledge kwamba ningekuwa ni mimi ndio Mungu, ningesema tunda lile ambalo nilikwambia usiguse.
Na ndio hiyo knowledge hiyo.
Oh, na umelipataje bwana?
Umeanzaje? Umeanzaje?
Umeanzaje? Lakini ni kama amepuuzia kosa lililokuwepo, amekuja kwenye information.
Yeah.
Nani amekwambia umekosea? Ndio sasa hivi anasema heri yule mtu asiye ambaye Mungu asiyemhesabia dhambi, asiyemhesabia upotofu. Umenielewa? Sasa wewe unavyokuwa, Mungu amezoea, anakutana na wewe in worship, anakutana na wewe katika ibada kwenye plane fulani, alafu anakukosa kwa sababu you have pulled back.
Yeah.
Umerudi ukiwaza ulivyomjibu kondakta wa daladala leo, au umewaza ulivyofanya kitu fulani, umewaza, kwa hiyo umeondoka pale kwamba sistahili.
Kwa sababu ya Ulipo
Mungu anakwambia uko wapi? Kuna level tulikuwa tunakutana.
Tunakutana.
Alafu anaangalia kwamba unajihukumu na kitu fulani.
Sikuoni.
Ni nani aliyekwambia wewe ni mwenye dhambi?
Yeah.
Yes, kosa
You see?
Yeah.
lilifanyika, lakini
This is good news.
Umeona eh?
aliyekupa wewe taarifa kwamba usije kukutana na mimi kwenye pale tunapokutanaga
Kwamba hapo. Yeah. Yeah.
Nani?
ni nani?
Mhubiri.
Mungu, mtumishi kaniambia.
Mtumishi.
Ngoja, kwa hiyo kumbe mpaka leo shetani yuko kanisani
Yes.
na anazungumza na waumini.
Anawaambia watu kwamba hustahili.
Ustahili.
Hustahili.
Na unajua Apostle, hata hivyo yani nimeipenda kwa sababu umeipeleka juu sana mpaka yani nasikia, niko nasikia kama mifupa inataka kunani. Unajua kwa nini nimeipenda sana?
Kuna wakati tunapoongea hivi vitu nagundua kwamba kuna mahali tunakaa tunaongea, ndio maana watu wanashindwa kuelewa. Kwa sababu kama ulivyosema, wakati Adamu anatafutwa, watu wanafikiri Mungu alikuwa anazunguka kwenye miti mule, anaangalia mti gani,
Mm.
Uko wapi Adamu?
yuko huko kwenye machungwa, amejificha wapi?
Ah, ah. Anaona kila kitu.
Mungu hana umbo kwamba aanze kuzunguka kwenye miti ya machungwa
It's a spirit.
Yeah.
bustanini. Yaani zile zote ni parables. Lakini Mungu ina maana kuna level, kuna realm, nyanja fulani ambayo alikuwa anaongea na Adamu. Na huo ujuzi ulipoingia ukamtoa Adamu kutoka kwenye ile ngazi kumleta chini. Mungu ni kama kwa anamtafuta Adamu wawasiliane hapo.
Sawa. Sawa.
Ambayo kwenye Ufunuo ndio inasema mshtaki wa ndugu zenu sasa hivi ametupwa chini.
Yes.
Ina maana tuko hapa hapa, ila kuna nyanja fulani ambazo tuna operate, ambayo kuna
Sawa sawa.
Ziko juu.
nyanja adui operate hapo, hayupo.
Haoperate hapo.
Ziko level nyingine juu.
Ziko level nyingine
Ndio maana Yesu anasema mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini.
na chini manake ni namna kwa na ni mfumo wa sheria.
I am from above. Yes.
Mfumo wa sheria ndio wa
Unapozungumza
Sawa sawa.
chini.
chini, sio kwamba hapa duniani, ila ni kwenye mfumo wa sheria ndio chini.
Sawa sawa. Lakini akazungumza kwamba ninyi sio wa ulimwengu huu.
Ni sio ulimwengu.
Baba anasema, Baba, hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu, kwenye Yohana 17.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo ina maana sisi tunavyojiweka kwenye ulimwengu, tunajiweka kwenye level ambayo hatuwezi kucommunicate na Yesu
Na unapojiweka kwenye ulimwengu unajiweka kwenye nini? Unajiweka kwenye law ya Musa.
kwenye law,
Kujiweka tu kwenye sheria ya Musa ndio kujiweka kwenye ulimwengu.
kwenye ulimwengu.
Unajua nimeona watu wanataki kule kwenye simu, message na nini. Yaani kihalisi wanafikiri kwamba tunapozungumza ulimwengu, msifuatishe ulimwengu, usifuatishe ulimwengu ile anayosema Paul, msifuatishe, mgeuzwe kwa kufanywa upya. Wao wanafikiri ulimwengu ni hizi diamond ni nini? Sio hiyo. Ulimwengu anaozungumza kwamba tusifuatishe tufanywe upya ni sheria.
Ni sheria.
Ni
Yeah.
Ni sheria.
sheria.
Lakini kanisa na lenyewe likome kidogo, kwa sababu kuna maeneo ambayo tumeshindwa kujifunza.
Yeah.
Sisi enzi zetu, enzi za utoto wetu, miaka ile ya 80 na nini na nini, wokovu uliokuwepo kipindi kile ni kuachana na mambo yote ya dunia, kwamba hata magari ilikuwa inaonekana mambo ya dunia.
Ndio. Yeah.
Mtumishi Ben Idahosa Nigeria
Ndio. Benson, yeah.
alikuwa Assembly of God Nigeria, alitengwa na kanisa.
Ndio.
Unajua kwa kosa gani? Kununua pikipiki.
Idahosa.
Alinunua pikipiki, akaambiwa sisi watu wa Mungu
Dhambi.
Hatutaki mambo ya anasa.
labda mwisho ni baiskeli, anasa. Kanisa likamtenga na kumdenounce Benson Idahosa, na kumdenounce kwamba huyu mtu ameanza kufuata mambo ya mwilini. Kanisa lilikwenda, unakumbuka zile enzi Tanzania miaka ya 80, nachukua vyote niachie Yesu. Watu wakachukua chukua mali, wakachukua ardhi, baadaye kanisa, baadaye makanisa yalikuwa wote wanasalia shuleni,
Wakawachia Yesu.
Nakumbuka.
yote madarasani, kwa sababu vitu vyote wamewaachia,
Wamewachia Yesu. Wamewachia Yesu, watu wamechukua.
watu wakawaachia Yesu.
Alafu tunakuwa na fellowship jioni manyumbani.
Watu wakachukua kila kitu. Baadaye kanisa likaanza kuona kwamba hapana, hebu ngojeni kwanza, mali acheni na Yesu acheni.
Nirudishie.
Wakabadilisha mawazo kwamba ikawa ni kitu fulani cha tofauti kidogo. Lakini na hapa tutakuja tu kufunguka.
Yeah.
Yaani na hapa kanisa lazima tu tutakuja kufunguka kwamba kuna sehemu tumepigwa bao na ibilisi, tumewekwa kwenye roundabout, tumewekwa kwenye kipleft fulani, tunakaa tunaizunguka ile, wakati vitu ambavyo ni haki yetu sisi vimechukuliwa, vimeondoka na adui, vimechukuliwa, vimekwenda, vimetembea.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Tumekuwa ni watu ambao neno la baba yetu tunalitumia kuhukumu, lakini kila sheria iliyotolewa kwenye Agano la Kale ilikuwa ina reflect kitu fulani kwenye Agano Jipya.
Mm.
Kila sheria zote
Ndiyo. Yeah.
Hiyo sheria.
613, hakukuwa na hata moja ambayo ilikuwa haina maana fulani kwenye Agano Jipya.
Mm.
Kuna sheria moja kule alikuwa anazungumza, akasema kwamba usiweke katika madhabahu moja mkate uliotiwa hamira na damu ya mwanakondoo wangu, akizungumzia kwamba huwezi kuweka katika madhabahu moja sheria pamoja na damu ya mwanakondoo.
Mm.
Lakini kuna nyingine ambayo ninaipenda zaidi, anasema usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake.
Mm. Mm.
Anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili muweze kuikulia wokovu, kulikulia neno, kwa sababu haya ili neno analichukua kama ni maziwa, lakini hii maziwa Mungu ametoa tuweze kuikulia wokovu.
Mm. Ndio. Yeah. Yeah. Mm.
Sisi tunatumia yale maziwa kumpika yule mwanambuzi. Hajasema mwanakondoo, ni mwanambuzi, bado hajabadilishwa ufahamu kuwa mwanakondoo.
Mm. Mwana mbuzi. Yeah, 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 yeah.
Sio kama umenielewa. Maziwa inabidi anapewa haya maziwa mpaka anabadilishwa kuwa mwanakondoo.
Yeah, yeah.
Lakini sisi tunatumia neno kuleta hukumu badala ya kuleta kujenga.
Come on, sir. Yeah.
Kuzidi kumhukumu huyu mwanambuzi badala ya kuapply more milk, kuweka maziwa zaidi ili
Yeah. Yeah. Ndio.
Yakue.
abadilishwe aweze kuwa mwanakondoo.
Ndio. Yeah, yeah.
Anasema usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Neno la Mungu hatuwezi kulitumia kuwa ni ndio kiboko cha kusema dhambi, una dhambi, una dhambi.
Ni fimbo.
Ila hili inabidi kumkuza mtu ufahamu mpaka anafika mahali anatizama neno, anatizama juu, ana uwezo kusema Aba, Ana uwezo kusema Aba.
Baba.
Tena Apostle unavyoongea, yaani kama ndani yangu unavyoiamsha kwamba jamani sisi ni watu wa mataifa.
Kabisa.
Alafu sisi huku tunakopigana sio kwenyewe. Yaani hivi ni kama message ya Wayahudi. Yaani sehemu kubwa tunapigana ni message ya Wayahudi. Lakini sisi ni kama tulitakiwa tukae mahali ambapo tunapomuongea Yesu na kile alichokifanya ambacho kinafanya tuwe na Mungu kama tulivyosema kwenye hiyo wa Efeso kwamba tulikuwa hatuna Mungu na sasa
Kwamba tulikuwa hatuna Mungu huko kwanza.
Hatuna Mungu duniani.
tunakuwa na Mungu. Maanake kufanywa upya kwetu ni kwamba sasa tuna Mungu.
Yeah.
Mwanzo hatukuwa na Mungu.
Na Mungu.
Hatukuwa na Mungu.
Yaani ile hali ya kutokuwa na Mungu ndio ambayo tunafanywa upya sisi. Sisi hatufanywi upya kutoka kwenye sheria.
Alafu yani tujue kwamba tunakuwa na Mungu sio kwa kutumia sheria walizopewa wale wengine.
Yeah.
Hapana.
Tunakuwa tuna Mungu hivyo.
Basi hivyo katika Kristo tu.
Kwa wewe ungekuwa Myahudi hapo na mimi ni Mdengereko. Tumekaa hapa, tuko kwenye ibada wote tumenyosha mikono. Wewe ungekuwa unamshukuru Mungu kwa kukutoa kwenye torati. Na mimi ningekuwa ninamshukuru Mungu kwa
Yeah.
Kwa kuwa na Mungu.
Kuruhusu kuwa Mungu.
kuniruhusu kuwa mwana wake.
Yeah.
Yeah.
Ndio ambacho kinatakiwa kifanye.
Wote tunamshukuru Mungu, wote tunaabudu, lakini for different reasons.
Yeah.
Yeah.
Ndio hicho.
Sababu tofauti kabisa.
Ndio hicho.
Huyu Mungu umenikomboa kwenye torati. Huyu ninakushukuru kwamba umenipa hata fursa ya kukuita we baba.
Yeah.
Na
Kwa hiyo kwa kifupi ninapomaliza, mtazamaji, najua umejifunza mambo mengi sana. Nilikwambia tangu mwanzo kipindi kilichopita na hichi pia kwamba mitume sio ya mchezo. Mitume kuna vitu utavisikia sio vya kawaida. Wewe Mungu alikuchagua we mwanawe bila kuijua torati. Bila kuijua torati, kwa sababu wewe sio Muisraeli. Wewe ni mataifa.
Yeah, yeah.
Wewe ni Mdengereko, wewe ni Mmakonde, wewe ni Mkenya, wewe ni
Yeah. Muha.
Yeah.
Mkongo, wewe ni nani, haujawahi kuwa Muisraeli.
Yeah.
Kwa hiyo torati haikuhusu. Kama torati haikuhusu, dhambi haikuhusu. Lakini iko dhambi moja inakuhusu, ya kutokumwamini Kristo.
Asante. Yeah. Bas.
Usipomwamini Kristo, hiyo dhambi inakuhusu. Lakini zaidi ya hapo, we huna dhambi.
Kabisa. Hakuna.
Tuko hapa mitume saizi tunakutangazia wote, ni tunakutazama kwa nguvu kabisa kwamba, na tunasema kwa nguvu, we huna dhambi, kwa
Yeah. Huna dhambi.
Yes.
sababu huwezi kuhesabiwa dhambi, kwa sababu hakuna sheria ya kukuhesabia dhambi, ila wewe ni mwenye haki, wewe umebarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah. Yeah. Come on, sir. Yeah. Yeah.
Ugonjwa sio pati yako, umaskini sio pati yako, wewe ni mtu wa juu sana, sio wa chini.
Sio pati yako. Sio pati yako. Ndio. Yeah.
Hicho ndio kitu unatakiwa ukiweke kichwani.
Yeah. Yeah.
Napokwenda kumalizia, nikukumbushe tu kwamba nilikuwa na Apostle Daniel. Daniel yuko New Testament Ministry pale Mbeya.
Yeah. Yeah.
Amekuelekeza pale ni 7 7 7.
Saba saba.
Hebu muulize tena unaweza.
Uwanja wa Sabasaba, mle ndani ni jengo la zamani la Pareto. Yes, ndio tuko pale.
Yeah. Hebu mtajie na namba yako ya simu kwa sababu mwingine atataka akupigie moja kwa moja.
Unashukia kituo cha ujenzi. Namba zangu za simu ni 0767 80 50 01.
Wewe mtu wa Mbeya, sikiliza vizuri hiyo namba.
0767 80 50 01. Mnakaribishwa sana.
Yeah. Fika pale New Testament bwana. Nenda ukasikiza maneno ya uzima, upate kuwa hai.
Yeah. Yeah.
Biashara yako ipate kuibuka tena upya, afya yako ipate kurudi, upate kuishi tena, uondoke kwenye kongwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Natuagiza kwenye Wagalatia tusinaswe na kongwa la utumwa.
Yeah. Yeah.
Usiwe tena na kongwa, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa milki yake. Hiyo unajua napenda hayo maneno, wewe ni mtu
Yeah. Mtu wa milki yake.
Yeah,
wa milki yake.
Yeah.
Lakini zaidi sana nikuambie
Peculiar people.
I say.
kwamba fika Mwalimu House, Ilala Boma, Mwalimu House ghorofa ya kwanza, njoo tujifunze.
Yeah.
Lakini na namba hapo zinapita, mitandao ya kijamii, namba hapo inapita ya WhatsApp vile vile. Tuna group letu zuri kabisa la WhatsApp. Tuma namba yako, jiunge, tupate kuzungumza maneno mengi zaidi, upate mafundisho zaidi. Jiunge vile vile moja kwa moja, unaweza kuona hivi vitu kama umeona, umesikiliza lakini hujaelewa vizuri, nenda kwenye Saa ya Neema TV.
Yeah.
Fika kwenye Saa ya Neema TV upate maneno mazuri zaidi. Kumbuka hii ni Saa ya Neema na Kweli, na tunakupenda. Mtume, kabla hatujamaliza, hebu nyosha mikono tu kwa ajili ya hawa watu wachukua potke tu afya.
Yeah. Yes.
Mikono hii inavyonyoshwa inaachilia afya.
Yeah. Ndio.
Afya kwa sababu tumeagizwa, nendeni mkaponye wagonjwa,
Yeah.
Yeah.
mkatakase watu,
Yeah.
Yeah.
kila kitu. Mikono hii inavyonyoshwa, kila aina ya ugonjwa unakuachia.
Unakuachia.
Yaani ni mitume, ni watoto wa Mungu.
Right now.
Yes.
Tunavyonyosha uwe mzima.
Sasa hivi uwe mzima.
Freedom.
Umelala huwezi kutoka, unaamka unakwenda.
Amka,
Uhuru.
Uwe huru kabisa,
inuka na utembee.
Uhuru katika Kristo.
uwe mzima kwa neema.
Yeah.
Yaani hivi tunavyonyosha ni kwa neema, sio kwamba tuna uwezo sana. Ni neema tu ya Baba yetu aliyotupa na uwezo aliotupa wa kukunyoshea mkono.
Yeah.
Na kama umeamini huu mkono umenyoshwa na umekunyanyua, basi ujue mkono wako Pia unao mamlaka haya haya
Mm.
Yeah.
tulionayo,
Mm.
Yeah.
uendelee kuwanyoshea wengine wapate
Sawa sawa.
Yeah.
kupona katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni aliyotuwezesha kuyafanya haya, aliyotufanya sisi kuwa wahudumu wa agano
Yeah. Yeah.
Mm.
jipya.
Yeah.
Mm.
Amen.
Wa roho. Amen.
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 Umebarikiwa sana.